Tuko katika safari mpendwa, na hii safari inahitaji neema ya Mungu zaidi. Hatujui ni nani mwema, hatujui ni nani rafiki. Kwa hiyo basi, unahitaji sana kumsihi Mungu akusaidie kuwajua watu hao. Unahitaji sana kuwaelewa, Mungu akusaidie, kwa sababu kwa akili kama nilivyosema, huwezi ukawaelewa, huwezi ukawatambua. Kwa neema ya Mungu inahitajika sana, neema ya Mungu inahitajika sana. Ombi langu kwa Mungu Baba, Mungu akusaidie, akupe neema ya kuwajua na kuwatambua, na baada ya hapo weka mipaka, na baada ya hapo weka mipaka, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe, kwa sababu mtu kama Petro anakuambia nitakuwa pamoja na wewe, niko tayari kwa lolote. Sasa ni vigumu sana kujua kama shetani anaweza kupita hapo, na shetani anapita kwa yeyote, haogopi, anapita kwa yeyote anapita kwa yeyote. Kwa hiyo hakikisha unamsihi Mungu akupe neema ya kutambua watu wao na kuwaelewa. Ndio maana ukisoma habari za Yakobo, Biblia inasema alipomwangalia mke wake aliona uso wake umebadilika, hamtazami kama jana na juzi. Kwa hiyo kuna namna ukikaa na watu unajua anavyoongea, anavyozungumza, anavyosema, unajua huyu kuna nini, kwa sababu Mungu ukishamwomba akupe kujua, maanake hata wakiongea utajua huyu anachoongea, je, ndio kama Yesu alivyomtambua Petro akamwambia rudi nyuma yangu, hauyawazi yaliyo ya Baba, kwa sababu alijua aliposema kwamba niko tayari kwenda gerezani, niko tayari kufa, Yesu akamwambia utanikana usiku wa leo mara tatu. Ongea inaonyesha ni mtu amemaanisha, ongea ni inaonyesha mtu yuko pamoja. Lakini Yesu alipokuwa, kwa sababu alipata neema ya kuwatambua, alicheki ndani ya moyo akatambua. Ndio maana na wewe unapomwomba Mungu, Mungu anakupa neema, unawajua. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaongea, lakini kadri anavyoongea wewe unapoenda deep na ukikaa ukamuuliza Mungu kwa habari ya huyo mtu, unajua kabisa huyo mtu hana nia njema na wewe, huyo mtu atakusaliti muda wote. Kwa hiyo tumsii Bwana katika safari hii atupe neema ya kuwajua watu wanaotuzunguka.